E bana, chama la wana kama hivi, niko na kodi zangu kutoka 255, yani niko hapa tu kibongo bongo, wala hata leo sijaenda mbali. Sasa katika page huko Instagram, Twitter, unajua kwenye page za udaku, lakini page pia za watu mbalimbali. Sasa I say gumzo ni kuhusiana na Diamond Platnumz kupendekezwa kuwania tuzo za BET katika kipengele cha International Act, unaona eh? Sasa kiukweli ni kwamba kwenye zile nominee tunajua wapo wasanii wengi sana kibongobongo. Sasa kiukweli ni kwamba watu wengi wameonekana kwamba design fulani hivi hawataki unafiki, tunasema kinamna hiyo kwamba kuliko wapige wadumishe uzalendo, ni kwamba watapiga kura kutokana na ubora wa kazi za msanii na sio uzalendo. Na huku basi tuzo nyingi zikimwelekea Burna Boy for BET, ndivyo ambavyo watu wengi wanazungumza kupitia Twitter zao, lakini pia kwenye Instagram page unakutana na watu namna ambavyo wanazungumza ya kwamba kiukweli kuliko waweze kupiga kura kutokana na kudumisha uzalendo, ni heri watu wapige kura kutokana na ubora wa kazi za msanii. Ndivyo ambavyo watu wengi wanazungumza, ikiwa watu wengine mbalimbali wa Kitanzania kwenye page mbalimbali akiwepo Mange Kimambi wanazungumza kwamba tufanye tu kiuzalendo, turudishe kura zetu kuu kibongobongo, kwa sababu tunaona kama mambo yanazidi kuwa moto na tunahitaji basi rudi kwa Diamond Platnumz. Tumeona Harmonize ya kuingizwa kwenye kipengele chochote katika tuzo za BET wala Alikiba, ambako watu walikuja na maswali mengi pia akiwemo Davido. Sasa watu wakazungumza vitu vingi sana, lakini mimi nataka nikusogezee moja kati ya vipengele mbalimbali ambavyo watu wamedisk noma noma huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna page moja ya udaku bwana, moja kati ya page ambayo inafuatiliwa sana na watu wengi, lakini pia ikiwa anajiwakilisha kwamba yuko under Kenya kule, kwa hiyo tu kodi zake sio za 255, lakini akawa anazungumza kindakindaki, akaonekana kama ni mlengwa ama ameweza kuguswa na hiki ambacho kinaendelea, akasema na tuko very serious, just wait for the voting to start, it will be very rough, very rough, we mean it, ashindi hata afanyeje. Wakawa wanaendelea kumzungumzia Diamond Platnumz wakizungumza ya kwamba kiukweli wanaharakati wa siasa ni nani, wakawa wanazungumza sasa, akasema Diamond Platnumz kama design fulani hivi ameweza kuwachokoza wanaharakati wa Twitter, na sasa wakawa wanazungumza wanasema kabisa kwamba Sadala atanisamee voti yangu hapati, alafu akaweka picha ya Burna Boy ya kwamba Sadala hatopata voti yake, lakini atakayeweza kupata voti ni Burna Boy. Na tunakumbuka Sadala ni jina ambalo lilianzisha Alikiba, ambapo ilienda direct kabisa na kuambatanisha ujumbe ambao ulikuwa ni ujumbe wa majibu ya kile ambacho alikiposti Diamond Platnumz kuweza kuwalaumu Forbes kwa kile ambacho waliweza kukiandika. Sasa akaunti hii ikaendelea kutiririsha mambo mazito zaidi, watu wakiamini ya kwamba yamkini hawa wakawa team Konde Boy, lakini kiukweli kwamba Harmonize kwa hili basi yeye hahusiki kwa namna yoyote, lakini ni ile tu fans kindakindaki, watu wameamua kufunga na kusema kabisa ya kwamba bado watapigia kura mziki mzuri na kazi nzuri za msanii na sio kudumisha uzalendo. Akaendelea kwa kusema ili jambo tunalichukulia kwa uzito mkubwa sana na tunahakikisha servers za BET mpaka zitaelemewa kwa wingi kwa wapiga kura, hatunaga shughuli ndogo. Na akaendelea kusema kabisa ya kwamba ile quote sasa nilokukotia mwanzo kwamba na tuko very serious, just wait for the voting to start, it will be very rough, very rough, we mean it. Ashindi hata fanyeje, ndivyo akaendelea kusema. Na watu wakaendelea kusema kabisa kwamba tuzo za BET kwenye kipengele cha Best International Act tunaenda na Burna Boy, huyo wa Madale akapigiwa kura na Mataga, we are the people, mbona atafurahi. Ndivyo ambavyo wakaendelea kuzungumza zaidi na zaidi, watu wakionyesha kabisa kindakindaki kwamba hakuna kudumisha uzalendo, lakini wanachofanya ni kupiga kura kutokana na ubora wa kazi za msanii na sio uzalendo. Sasa mimi nimekusogezea hii story kwa sababu huko kumenuka kitaani hapafai, yani ni minuko tu ya hicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Sasa mie nahitaji point yako na nahitaji unijibie kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Is it right kwamba kindakindaki hadi WTZ wanamkomalia kabisa Diamond kwamba watafanya hivyo kuvote kwake, bali wao watakachokifanya ni kuvote kwa ajili ya kazi nzuri ya msanii na sio kuangalia uzalendo? Hii imekaa sahihi? Kwa nini tusirudishe tuzo nchini kwetu kama alivyozungumza dada wa taifa, tunamzungumzia Mange Kimambi. Mimi nikaona hii story ni ya kushare nawe asubuhi ya leo, upate update mbalimbali zinazoendelea kuhusiana na vita vya moto. Hivi tunasema vita baridi kwa sababu vingekuwa vya moto basi kindakindaki mambo yangezidi kuwa mazito, lakini hivi ni vita baridi ambavyo vinaendelea, wanaharakati kabisa Diamond Platnumz na kuamua kabisa ya kwamba wao basi watahakikisha kabisa kwamba tuzo zinaenda kwa Burna Boy kwa sababu anafanya muziki mzuri. Mimi ni Tetena wako Niana, wewe fanya kusubscribe na kutana na notification. Bye bye.